Watazamaji wetu, kulingana na uhitaji, maswali na madukuduku mengi mliokuwa nayo, hasa kupitia mitandao yetu, kadri mlivyokuwa mna komenti, imebidi kutujibia baadhi ya maswali kuhusu jinsi ya kutumia chanjo mpya hii ya 3-1. Kwa hiyo basi tutamkaribisha aweze kujibu baadhi ya maswali na aweze kutuongezea maelezo mengine ili watazamaji wetu waweze kuelewa kinaga ubaga namna ya kutumia chanjo mpya ya kuku inayoitwa 3-1. Swali la kwanza ni kwamba hii chanjo ikiwa inachanjwa wiki ya tatu, je, huo muda kuanzia siku ya kwanza mpaka wiki ya tatu tunakuwa tunatumia nini? Je, chanjo hizi za awali kama Newcastle na Gumboro bado tunaendelea kuchanja? Swali la kwanza. Swali la pili ni kwamba hii chanjo inafaa tu kwa kuku au kwa aina nyingine za ndege kama kanga, bata na wengineo. Swali la tatu, utunzaji wa hii chanjo. Kwa mfano mtu amechanja kuku kama 50, je, ile chanjo nyingine inayobaki bado itafaa kuhifadhiwa ili ije chanjwe tena baada ya miezi 4? Kwa maswali hayo tunamuomba Dr. Shaibu Rwakita aweze kutujibia hayo maswali.
Sana Mkulima Smart TV. Kwanza nianze kwa Kita Agri and Vet Services ambao tumekuwa pamoja kwa muda mrefu na kuendelea huduma zetu za kuhudumia wafugaji na wakulima. Tukiongelea habari ya chanjo ya 3-1 ambayo imekuwa gumzo kubwa sana na msaada mkubwa sana kwa siku hizi mbili tatu. Umeuliza maswali ambayo wengi labda baada ya kuangalia ile video ya kwanza walijiuliza. Na swali la kwanza siku ya 21, kwa sababu wakati kifaranga akiwa mdogo kinga zake huwa pia ni ndogo. Kwa lymphatic system inakuwa haija improve zaidi kiasi hicho cha kuhimili magonjwa kinga zote tatu. Ni kitaalamu tu, lakini kwa mujibu wa wale watengenezaji wanasema siku ya 7 unaweza kuchanja. Ila ushauri wangu ni kwamba chanja siku ya 21. Mwingine atauliza, je, hizi chanjo za kwanza ambazo nilikuwa nazichanja labda kwa maana kulingana na sehemu mbalimbali, siku hizi chanjo inachanja, kwa mfano ya Kideri ni siku ya 3 mpaka ya 7 unaweza ukachanja. Kulingana na maeneo uliopo. Hapa Dodoma sisi tunachanja kwa siku ya 7 tu, haina shida. Haijatuletea shida na matokeo yamekuwa mazuri sana. Lakini sehemu kama Dar es Salaam siku ya 3 tayari umeshachanja kuku wako. Kwa hiyo nakushauri chanjo za kwanza zifate zilivyo. Nunua Kideri kachanje kwa siku za mwanzo. Siku ya 14 chanja Gumboro kama ilivyo hadi. Siku ya 21 ndio chanja tatu. Jaribika kitu. Uzuri wa kuchanja 3-1 kwenye siku ya 21 ni kwamba una uhakika sasa huyo kifaranga amesha develop nini, kinga zake zote ziko sawa. Kwa hiyo hata nikimwekea hizi kinga tatu ambazo naenda kumweka kwa ajili ya magonjwa matatu hazitamsumbua au haitasumbua kuku kupata kinga. Kuongezea hapo hapo, kuna wengine wanasema kuku wangu wamezidi huo muda. Jamani, kinga maana yake ni kabla ya ugonjwa. Kama kuku wako hana ugonjwa unaweza kuchanja. Yani kama kuku wako hana ugonjwa wowote na hujachanja chanjo hizo, unaruhusiwa kuchanja tu. Tunakataa kuchanja kuku mwenye ugonjwa kwa sababu hatujui anaumwa ugonjwa labda ambao ndio huyo hiyo chanjo. Kama nilivyoeleza kwenye video ya awali kwamba chanjo nyingi ni live attenuated. Yani wale wale wadudu wanachukuliwa wanavikwa urafiki ili kuja kupambana na wenzao. Kwa hiyo sasa kama utakuwa wanaumwa, kuku wanaumwa, alafu ukawachanja, ni kwamba unaongezea sasa sumu mwilini ili waweze kufa, uwasaidie. Lakini chanjo inachanjwa kwa kuku yoyote, hata kwa hawa wakubwa ambaye hajapata chanjo hii. Na haikatazwi kuchanja kuku wakubwa, hapana kabisa, kwa sababu haingali hajapata hiyo chanjo, anaweza kupata chanjo na kaendelea na kinga zaidi. Lakini swala lingine nimeulizwa ya utunzaji. Labda nimechukua chanjo yangu leo dukani, nimechanja, imebaki, nimechanja kuku 50. Labda piece moja inatoa vaya moja unachanja kuku 200. Nimechanja kuku 50. Inayobaki je, nifanyeje? Naweza nikaitunza? Kitaalamu ni kwamba ukishaifungua ile chanjo ina muda wake, ina limiti yake. Kwa mfano kama tukiongelea kwenye I2 ile iliyotengenezwa ni thermotap, inahimili joto. Kuhimili joto haimaanishi ndo ukaianike juani, hapana. Kuhimili joto maana yake itakuwa kwenye mazingira ambayo ni ya kivuli na salama, Lakini nyuzi joto inakuwa inaweza ikawa juu, lakini haihimili ikiwa imefunguliwa. Ikishafunguliwa ile chanjo itumii. Kwa mfano kama haitu ile ya mwanzo ilikuwa inatumika ndani ya siku 2, masaa 48, ukihifadhi vizuri inatumika ndani ya siku 2 ukishaifungua. Lakini maelezo ya hii chanjo inaweza kutumika kama siku 2, lakini tunashauri ukishanunua chanjo yako itumie ndani ya muda angalau masaa 4 ili uweze kujiridhisha wakati unachanja kuku wako chanjo haikuwa na matatizo yoyote. Tumia masaa 4. Na wengi wanawaza habari za kiuchumi kwamba labda nimenunua imebaki kidogo nimemwaga. Hapana, hii inakufundisha kwamba fuga zaidi ili uepukane na hizi gharama ambazo zinajitokeza, hasara ambazo zinajitokeza. Lakini pia tumeongelea, kuna mwingine anasema imeandikwa inastahimili joto wakati wa usafirishaji. Hii chanjo ina uwezo wa kuhimili joto nyuzi joto 25. Nyuzi joto 25 ni kama hapa tulipo kwenye mazingira haya tuna nyuzi joto 25, lakini haitakiwi ikae kwa nyuzi joto 25 kwa muda mrefu. Kwa hiyo kama unasafirisha chanjo yako, ukienda dukani waambie wakuwekee barafu au ice box, uwe na ice box ya kubebea chanjo yako. Kwa kule vijijini tunatumia thermos, chupa za chai, unaweza ukaweka mle ukabebea pale, inaenda hata kama ni Sumbawanga unafikisha, haina shida yoyote. Swala lingine nimeulizwa ni kwamba nimeona wanauliza wafugaji wengi wanasema hii inachanja kuku tu au na ndege wengine. Jamani, kideri inashambulia ndege yoyote, huu jamii nzima ya poultry. Maana poultry ni ndege wote, yaani ndege wote. Sio avian tu. Kuna taki sawa, hapo bata, utakuta hapo kanga, wote wale ambao wanashambuliwa na huu ugonjwa wanaruhusiwa kuchanjwa, iwe ni bata, iwe ni kanga, bata mzinga, bukini, ndege. Kama unawafuga njiwa unaruhusiwa kuchanja, kwa sababu magonjwa haya yanashambulia ndege. Kwa hiyo kinga unawapa ndege yoyote, haijalishi, sio kuku tu. Tunamuongelea kuku sana kwa sababu ndo mnyama ambaye anafugwa kwa wingi, na tageti yetu nyingi ni kuku, kwa sababu ukiwa umewachanganya wale ndege sehemu moja, alafu ukachanja wa kuku tu, bata usichanje, ukumbuke ule bata anaweza akaja akawa carrier. Yaani hujamchanja leo, yeye akija ndui labda haimuumizi, kideri hakimuumizi, lakini anaweza akawa carrier, akawa anawasambazia kuku maeneo hayo. Kwa hiyo ni vyema kuchanja ndege wote kulingana na ulivyoelekezwa. Wengine wanauliza sasa kuhusu upatikanaji. Jamani, chanjo ndo zimetoka kwa mara ya kwanza. Uhaba utakuwepo maduka mengi, na hii chanjo inasambazwa na Pharmacenter. Kwa hiyo wao wametoa hizo vaya chini, lakini bado wanalifanyia kazi, wanaenda na soko linavyohitaji. Chanjo imekuwa imehitajika sana, demand ni kubwa, lakini supply imekuwa ndogo. Kwa hiyo tupeane muda ambao watu watakuwa wanatafuta kaa vizuri, na nadhani sasa hivi wameshalifanyia kazi, watakuwa labda wanapeki huko, watuletee chanjo za kutosha. Na chanjo hii imeanza kuzaa matunda kwa sababu haijaanza kutumika leo na haijafanyiwa majaribio leo. Ndio maana watu wengi wanaijua na waliisubiri. Kwa hiyo ndio maana hata zinamidimika madukani. Lakini cha kushauri, kama una uwezo wa labda uko sehemu mbalimbali ukawasiliana nasi, tutakutumia chanjo, bado tunazo. Ni zizo chache, tunagawana hivyo hivyo, lakini tutakutumia. Wasiliana kupitia namba zetu zilizoko hapo tuweze kupatia chanjo ili uweze kuokoa ndege wako. Na ni vizuri sana niliseme hili kwa sababu wataalamu ni mwingi sana kwenye haya maswala, lakini tunajaribu kuongelea ule uzoefu wa mtaani tulionao. Angalia mazingira ya kwako wewe uliko kuhusiana na haya magonjwa, huko sehemu gani, uchanje wakati gani? Kwa mfano hapa tumeona kabisa da ukichelewa tu kuchanja ndui inaingia mapema, lakini walioko Dodoma wanachelewa kuchanja na ndui haingii. Wapo walioko labda Singida huko nao hivyo hivyo. Kwa hiyo tunatofautiana kulingana na sehemu ambayo hupo. Kwa mfano kama kuna eruption ya ugonjwa wowote hapo ni mkubwa, kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kuzingatia uchanjaji wa mapema. Nimesema tena, narudia hili, maelekezo ya Pharma Center au ya watengenezaji ambao ni Noble Vaccine wanaeleza kwamba unaweza kuchanja kwenye siku ambazo ulikuwa unachanja kideri. Yaani siku ambazo ulikuwa unataka kuchanja kideri ni siku 7 kwa sehemu kama hizi za Dodoma, siku 7 unarudia siku ya 21. Lakini nimekupa ushauri wangu ni kwamba chanja siku ya 21 kwa sababu chanjo ina strain 3. Kwa hiyo siku ya 21 kifaranga anakuwa na uwezo mkubwa sana wa kuhimili hizo kinga mwilini kuliko kuchanja kabla ya siku 21.
ambao ni siku 7, ambako inawezekana sasa zile kinga zikawa ndogo, kifaranga ikawa ndogo kuhimili zile strain. Japo kwa mtu aliyeka unaweza ukawahi kuchanja, ila ushauri wangu wa bure kabisa, nunua chanjo ya kwanza ya Newcastle ambao ulikuwa unanunua kawaida. Ile ya pili si utarudia na 3-1. Ile ya kwanza chanja kawaida ili kuepuka hizo hera ambazo zinaweza kutokea ukapata kideri. Kwa hiyo chanja mapema kideri, lakini 3-1 itumie siku ya 21. Ushauri wangu tu wa kawaida na akili ya kawaida. Asanteni sana kwa kunisikiliza na imani nitakuwa nimejibu maswali mengine. Kama atakuwepo, nimkaribishe mkurugenzi tena aulize maswali ambayo wanakuwa wanauliza wananchi. Chanjo sisi bado tunazo, japo ni chache sana, na tunategemea kupokea nyingine pale zitakapopatikana. Na nimewauliza pale watengenezaji na wasambazaji, wanasema chanjo zinakaribia kupatikana kwa muda ambao ni muda mfupi hapa katikati. Na popote ulipo tunaweza kukuagizia na kutumia popote ulipo, kwa sababu hizi chanjo tunazihifadhi vizuri na tunafunga vizuri kwenye mzigo ambako hata kama ulikuwa ni unaenda labda Uganda itafika. Asanteni sana kwa kunisikiliza na imani nitakuwa nimejibu maswali mengine. Kama atakuwepo, nimkaribishe mkurugenzi tena aulize maswali ambayo wanakuwa wanauliza wananchi. Asanteni sana. Karibu Rwakita Agri and Vet Services. Ni mimi mtaalamu wenu Shaidu Rwakita kutoka Rwakita Agri and Vet Services, Dodoma.
Kwa maelezo kutoka kwa mtaalamu wetu, nadhani sasa maswali mengi ameweza kuyajibu ipasavyo, lakini tu niendelee kuwasisitiza na kuwahamasisha, kama madukuduku bado yataendelea, sisi tuko tayari kuja tena kumuuliza maswali ili tuendelee kupata ufafanuzi. Kwa hiyo basi tunaendelea kuwashukuru, muendeleeni kufuatilia vipindi vyetu, msiache kusubscribe kwenye akaunti yetu na kucomment maoni yenu ili tuendelee kuwahudumia. Asanteni na karibuni sana. Kwa hiyo basi, ndugu watazamaji na wasikilizaji, kuendelea kupata vipindi hivi muhimu na vizuri, usiache kusubscribe kwenye akaunti zetu, kushare na kucomment ili uendelee kupata vipindi vizuri na uendelee kujifunza.